Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Lakini jingine ambalo katika muda wa wiki sasa limekuwa likizungumzwa ni lile linalohusiana na mtoto wa miaka kati ya 3 au 4 ambaye aliokotwa katika kitongoji cha Usadala, kijiji cha Utemini, kata ya Ndono, tarafa ya Ilolangulu, wilaya ya Uyui. Mtoto huyu ambaye aliokotwa akiwa katika eneo ambalo halikuonyesha katika hatua za awali kugunduliwa kwamba kulikuwa hata kuna harakati zozote au vurugu zozote pale, anaonekana kwa upelelezi wa awali anaonekana kama alitupwa. Alitokea wapi mpaka sasa hivi haijabainika kwamba alitokea wapi. Jeshi la polisi lilipata taarifa na kwenda katika lile tukio na likafanya uchunguzi wake wa awali na kukuta ule mwili kwa kweli ulikuwa umeharibika sana kiasi kwamba ilikuwa sio rahisi hata kuutambua kwamba ni wa mtu wa namna gani. Na kinachoelezwa kwamba huyo mtu alikuwa ni mwenye ualbino ni kwa sababu tu waliofika pale walibahatika kuona maeneo ya miguuni ambako alionekana kwamba ni mweupe. Basi sasa kila aliyeangalia kwa mbali anasema yule atakuwa albino, atakuwa albino, lakini kimsingi jeshi la polisi bado mpaka sasa hivi halijabainisha kwamba alikuwa ni albino na kwamba vinasaba vimechukuliwa kupelekwa kwa mkemia mkuu ili kwenda kubainisha kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo si kweli kwamba moja kwa moja watu waseme kwamba alikuwa ni mtu mwenye ualbino. Lakini jeshi la polisi linaendelea kufanya upelelezi na uchunguzi. Niliona taarifa ya Human Rights ile Human Rights Center walikuwa wananitaka nitoe kauli na niseme kwamba ni hapana, uchunguzi bado unaendelea kufanyika na kipolisi sisi na polisi hawa wanapochunguza hawapigi tarumbeta kuwajulisha watu kwamba wanafanya upelelezi. Sasa kama walitaka tu act kama wanaharakati, tuanze kusema kwenye vyombo vya habari na nini, ilikuwa ni unprofessional. Kitaalamu sisi tunaendelea kupeleleza na shughuli nyingi sana zimeshafanyika kubaini, ingawa hadi sasa jitihada zilizofanyika hajatokea mtu yoyote mpaka sasa aliyelalamika kwamba amepoteza mtoto. Hajatokea katika kijiji, katika kata, katika tarafa ile na katika wilaya ya Uyui kwamba ametokea katika maeneo ya karibu, na ukizingatia kwamba mtu mwenyewe huyo alikuwa ni mtoto wa miaka 3 hadi 4. Kwa kitendo hicho kidogo hata kwenye upelelezi kinasumbua. Kwa hiyo watu waamini tu kwamba serikali inaendelea na jambo hili na jeshi la polisi liko kazini kuhakikisha kwamba tunabaini utupaji wa huyo mtoto ulifanywa na nani na alitokea wapi, na tunajua tutafanikiwa tu kama tutaachwa tufanye kazi kwa utaalamu wa jeshi la polisi. Lakini kama kutakuwa kuna mashinikizo sasa, hayo ni vigumu, na sisi hatuwezi kuwa tunapiga tarumbeta kwamba jamani sasa huku imetoka hivi. Hapana, halikuwa jambo la kitaalamu kufanya hivyo, na ndio maana jeshi la polisi halikufanya hivyo, lakini wanaendelea kupeleleza. Matukio haya ya ujambazi tutayakomesha na kwa nguvu kubwa, na kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais alisema kwamba msibonyeze na polisi msikubali kubonyezeka. Nikwambia IGP usikubali kubonyezeka, na ninajua wanakujua na ninajua wanalijua jeshi la polisi. Kwa hiyo tusilete utani, tusilete masihara, lakini pia tusije tukaja kulaumiana. Tutachukua hatua kali sana kuhakikisha kwamba nchi, watu wanafanya shughuli zao kwa amani na utulivu kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yao. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.